Mtazamaji wa Torch Media, ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya Torch Media, na leo tuko kwenye michezo na tuko na MC Petit ambaye tutaenda kumsikiliza hapa. Kikubwa tunataka kuongea kuhusiana na mwenendo wa timu yake anayoipenda ya Simba Sports Club. Tumeona inaongoza, iko katika nafasi ya pili katika shirikisho la kombe la Afrika, pamoja na mambo mengine tutajadili mambo mbalimbali. Wapinzani wao wako nafasi ya tatu, wana pointi 4. Mengi yapo ya kuzungumza. Kuna madai ya kwamba watu wanatembea na calculator, atatuambia mambo yakoje. MC Petit, mambo vipi?
Mambo bie sana.
Vipi, unajisikiaje timu lako kwanza kupata matokeo mazuri nje? Wanasema Simba ishindi nje, Simba ishindi nje. Hili unalizungumziaje?
Na hasa katika manchi wa Kiarabu kidogo tulikuwa na hiyo problem ya kukamata ushindi, lakini juzi tumekamata ushindi huku tukicheza vizuri sana katika matokeo muhimu sana ambayo yanatuweka mwenye nafasi mzuri. Naweza sema kwamba Jumapili match versus Bravo pale Angola ambayo itachezwa Samoa. Maana yake ni kwamba kabla mumeo au mkeo hajarudi nyumbani ukakala naye mkala naye chakula, tayari Simba itakuwa imefuzu.
Lakini wanasema
Kabla yule mtumia nauli hajafika, ukiwa unampigia telefoni kumwelekeza umeshukia wapi, umefika wapi, Simba ilikuwa tayari imefuzu.
ndio.
Yaani siku yetu itakuwa ni siku ya furaha tarehe 12, kwa sababu unapata mke au mume au mpenzi pamoja na Simba kufuzu.
Lakini Bravo pia bado wanaonekana wana nafasi, bado wana pointi 6, wakiweza kuwafunga kwao tunaona kuwa wamekuwa na matokeo mazuri, watakuwa na nafasi ya kufuzu. Hili unalisemaje?
Hiyo wataipatia kwenye matimu nyingine. Eza Simba te? Yaani hiyo chance ambayo wako nayo wataipatia kwenye matimu nyingine, ila sio Simba. Sisi tunashinda mapema, tunakamatana makundi. Tunamalizana makundi. Alafu kitu moja master nanga, sisi Simba hatujawahi yani kung'ang'anika makundi. Sisi kitu wa kawaida sana. Simba kuvuka tu makundi kwenda robo, is a problem ete. Hamna shida, sio kama timu nyingine. Hivi tunaongea katika machi 4 mtu ana point 4.
Na pointi moja moja.
Ehe, uko naona eh? Okay, uki approximately maana yake ni pointi moja kwa kila na kila machi. Simba tunaongea sasa hii katika machi 4 tunao pointi 9, maana yake tumepoteza machi moja. Uko naona eh? Tunacheza na Bravo kesho kutwa, naamini tunakamata ushindi. Tunakuwa na 12, tunakuwa tumefanya kitu gani? Tunakuwa tumefuzu. Haitakuwa story Simba kufuzu hatua makundi mchuano wa Afrika. Is a story te. Amona story ni kitu wa kawaida ndugu journalist. Ni kitu wa kawaida kama vile kulamba maji baada ya kula chakula. Unajua mtu kisha kula chakula pale amona kitu nyepesi kama kulamba maji. Ndio Simba kuingia tu wa robo finali. Iwe ni mwenye Confederation au Champions League, hata ile mchuano mkubwa AFL. Tena kule ndio tuanzia robo kabisa. Kwa hiyo story Simba tukifuzu siku hiyo hamuna story.
Viwango vya juzi vya wachezaji, kuna Charles Ahoua.
Jean Charles aha.
Yes. Unazungumzaje kwanza ule goli alilofunga lile? Unazungumziaje?
Kwanza Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kiwango ya juu sana. Na mchezaji ambaye anaziba mdomo ya watu nyingi. Pale ambao unasema uelewi kiwango wake, yeye ndio anakuprove leo. Uko nao ndio mchezaji ambaye ana namba ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote.
Kwanza.
Hiyo sasa ndio usiongee. Jean Charles Ahoua hivi tunaongea sasa hivi Man City anaingia pale anacheza, alafu Kevin De Bruyne anakala anamwangalia.
Lakini wanasema ana udambwi dambwi yeye kama ambao amezoea.
Sasa udambu kitu gani? Udambu juu ya nini? Football ya udambu sasa hivi, dunia ya sasa hivi, football ya udambu haina soko. Nani niambie? Kevin De Bruyne ndio mchezaji sasa anatajwa ndio kiungo bora. Attacking, the best attacking midfielder. Kevin De Bruyne. Anaye udambu damu. Hayuko na hiyo kitu mnaongea. Ukiongelea mchezaji bora ya dunia Rodri. Mchezaji bora ya dunia Rodri. Anaye damu damu. Ni kuni kuvunja pasi kufunga magoli. Namba ndio zimemfanya amefanya kitu gani? Amekuwa mchezaji bora. Wachezaji ambao wanaye udamu wa Vini wako wapi? Wachezaji ambao wanaye udamu wa Morrison wale kule Ken Gold. Udambu jua nini? Football ya sasa hivi ni mchezo ya namba, ni mchezo ya kutimiza majukumu. Na ndio maana unaona leo hii mchezaji kama Kibu Dennis anapata ofa Ulaya. Yaani Kibu Dennis ambaye alikaa mwaka mzima hajafunga, anapata ofa ya kwenda kufanya majaribio Ulaya na anafuzu, ila tunashindana bei.
Uko naona eh? Sasa huyo haya ambao anao damu damu yuko wapi? Aziz Ki hapa ambao unasema anao udambwi dambwi sijui kitu gani, amemaliza ligi. Ofa pekee ilikuwa mbele yake ni ya wananchi na wale wa nani wa Kaizer. Ofa inazunguluka hapa hapa Tanzania mwenye Afrika. Na Kaizer na wenyewe walisema hatuwezi toa kiwango ya juu ambayo mnataka kwa huyo mchezaji udambwi dambwi. Sasa ukiongelea soka udambwi dambwi duniani tayari ishapita, waliondoka nao wa Ronaldinho, wakina Ricardo Kaka, wakina ilishaondoka. Sasa hivi ni football master na ya mpango, football ile ya tunasema ya kuleta matokeo. Maswala ka siji kutembea mpira kuweka mwenye ulimi, kulamba football hamna mtu anayo muda. Hamna mtu ambao anayo muda. Ezate. Nitajia wachezaji 5 ya duniani wakali ya juu. Afu niambie wanao damu damu. Haaland anao damu damu. Yeye ni kanga kanga goli. Nani master nanga? Nani amba anao damu damu?
Petit, huu ni mwezi wa kwanza, lakini kipindi anakuja kocha wa Simba Fadlu walisema hatakula Christmas. Pengine kitu gani ambacho kimemfanya Fadlu mpaka sasa hivi tunaona bado timu yake anafanya rotation, anafanya, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri?
Na sio tu hata kula Christmas, anakutanisha Christmas. Waliosema hata kula hiyo amelamba, na hiyo ambayo iko na kwa mwaka 2025 analamba tena akiwa na jezi nyekundu. Ni kocha mpango, tunaona jinsi ambayo timu yetu inaimarika, timu yetu inakuwa, kila mchezaji tunaona anapata nafasi, ile rotation inakuwa iko bie sana kiasi ambayo kikosi ambayo inaanza match wa leo na kikosi ambayo inaanza match ambayo iko nakuya, unaona zote zinacheza viwango haipishani sana na tunakamata matokeo. Simba sasa hivi tunaongea inaongoza ligi ya Tanzania. Watu wanasema oh, mnaongoza shirikisho ligi sijui ya drop chini. Mimi naongoza ligi ya Tanzania ambayo wewe uko, ambao unasema oh, sio naongoza ligi ya Tanzania tangu Novemba. Mimi naongoza ligi, niko na viporo. Naongoza ligi Christmas, naongoza ligi mwaka mpya, naongoza mpaka leo. Nyie mko wapi? Mko viwete.
Kocha Fadlu unamfananisha na kocha gani?
Sasa kocha Fadlu si ndo unaongelea nani? Wa Jurgen Klopp. Unaongelea wa nani? Wanaongelea nani wana? Wa Guardiola, Pep, Jose. Si ndio wanaongelea hapa wa nani wana? Mikel Arteta. Wanaongelea makocha ya juu sana ambao hawana maneno. Ushakuta Fadlu anatamba.
Pengine sasa tuongee wapinzani wako kidogo. Wapinzani wako unawaonaje kwa sababu hizi mechi tunaona kama nchi inaenda sasa na yenyewe kuwakilishwa, labda wapinzani wako unawaonaje katika grupu lao? Wana point 4, bado wana mechi 2, bado wanategemea huku na huku, nasikia watu wanatembea na calculator. Hili likoje?
Ni kweli. Takwimu inaelezwa kwa wafanyabiashara, wanasema kwamba hii mwezi Januari biashara ambayo imetoka sana madaftari, vitambaa ya sare wa shule na calculator. Lakini kitu ilikuwa inawashangaza sana ni calculator ambao walikuwa wananunua sio wanafunzi, walikuwa wananunua watu nzima, na hao sio wengine bali ni washabiki wa timu ya upande wa pili mpinzani. Kwa sababu sasa hivi yani wao makundi yao ni zinapigwa hesabu kali ambayo hata mashuleni hawezi pigwa. Umo kuna za pai yala kipeo ya pili, kuna hesabu ya maeneo, pana hesabu wa kila kitu, mpaka mduara zinapigwa mo ndani ili kuhakikisha tu kwamba wako wafanyaje, wako na sasa hivi napiga hesabu, yani wanapiga hesabu zao bila calculator utoboi, bila calculator utoboi, ili wao tu waweze kuvuka hatua makundi. Hivi hatua makundi ndio imekuwa mfupa ngumu, alafu unasema ni bora kuliko Simba. Hatua makundi ndio mfupa ngumu, alafu kundi yako nyepesi. Unao Al Hilal pale. Al Hilal master nanga wale ni wakimbizi. Nchi yao inao vita wanacha ugenini Mauritania, mbali kule. Ndo akusumbue. Al Hilal ndo akusumbue master nanga Al Hilal.
Lakini wana Mwarabu pale.
Ali ndo anaongoza pale huko juu, amepasua watu yote. Al Hilal mkimbizi. Al Hilal ambao tunaongea hata history ya mchuano wa club bingwa. Ana history bien. Mara ya mwisho kuingia hatua wa robo finali mwaka 2015. Sasa piga hesabu ya 2015 mpaka hii leo Simba ameingia robo mara ngapi? Club bingwa shirikisho mara ngapi? Nyingi hadi ishakuwa eza nombre wa kawaida sana. Ndio anawasumbua pale.
Master nanga wako na TP Mazembe. TP Mazembe imetelemuka. TP Mazembe sasa hivi hata Kawe United atoboi. Ndio anaona timu. Ndio timu ambayo ndio amejua hata hiyo mapointi ndio amekamata pale. Mgonjwa na mgonjwa ndio amekamatana nayo pale. Sasa wanapiga hesabu ya calculator. Tunaomba TP Mazembe amkazie MC Alger. Sisi tunaomba tumfunge au hata tu draw na Al Hilal, tunakuwa na 5. Alafu yule akikasiwa kule naye anakuwa labda na anabaki na 5 akifungwa na TP Mazembe. Alafu match ya mwisho ambayo tunakutana hapa tutapambana na kila kitu, tuweze mshinda, tunakuwa na 8 tunaenda. Au labda yeye akimfunga nani, tunasema TP Mazembe anakuwa na 8, alafu mimi nikimfunga Al Hilal mimi pia au hata nikamate draw nakuwa na 5. Alafu match ya mwisho hapa nakuwa kumkazia Makarja nikamate point 3 nakuwa na 5. Alafu nakuwa naangalia goal difference. Wengine wasema tunaangalia head to head. Yaani hesabu mengi sana master. Wewe walimu hesabu inayo kama paneo shule inayo uwaba sasa ya walimu. Walimu hesabu iko nyingi tu mtaani. Wakamata kweli ukawa unapiga hesabu, si fulani afanye kitu gani, fulani afanye kitu fulani. Unasema wewe mkubwa. Sasa hivi unapiga hesabu naenda na 2 kichwani. Kweli sasa ekpf.
Walimu wa hesabu wamekuwa na Yanga.
Si ndio iko wazi.
Haya, sasa kwa kumalizia
Tena ni walimu wa hesabu isiyofaulu.
Pengine kwa kumalizia neno lako sasa kwa washabiki wa Simba kuelekea mechi ambayo inafuata hapo Jumapili ni lipi sasa?
Tuombe timu yetu. Madui nyingi sana wanaotamani Simba tusiende mbele wako nyingi. Yaani kuna watu wanaamini Simba na pointi yetu 9 hatuendi mbali. Unaona uchawi jinsi ambavyo ipo. Watu wanaamini mtu ambaye ana pointi 9 haendi robo, ila mwenye pointi 4 ambaye anatembea na calculator ataenda robo. Akili hata hesabu tu wa kawaida, 4 na 9 ipi kubwa? Mimi tayari nimeshaingia makundi. Ndio maana nimesema mimi juma ngapi? Jumapili mimi naenda nashangilia makundi kabla hata mumeo nyumbani, wewe mwanamke hajarudi, kabla hata mkeo hajafika, kabla hata demu wako hajakupigia akasema kwamba ashukie wapi. Simba tayari kwa makundi robo mbali.
Wanagusa chia twende kwao wenzako.
Mimi na ubaya ubwela ndio kubwa. Ubaya ubwela mpaka ya viongozi, ubaya ubwela manchi yote. Ubaya ubwela ndio slogan na kupatia ndani. Dortmund sasa wanaitumia.
Hadi nchi za Ulaya huko wanatumia.
Ndio nakwambia wanatumia ubaya ubwela.
Sawa bwana MC Petit, tunashukuru, lakini tutarejea tu baada ya michezo kukamilika, hasa tukishajua nani anaenda nani aende. Mimi nitakufuata kuweza kufahamu hicho. Nashukuru sana kwa muda wako.
Merci master.
MC Petit, mshabiki nguli kabisa wa Simba Sports Club ambaye mara nyingi tumekuwa tukimuona katika matamasha mbalimbali ya Simba akihosti, akifanya vitu mbalimbali. Tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na mechi ambazo zinafuata siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi. Na hayo ndio alikuwa aweza kuzungumza na sisi. Endelea kufuatana nasi katika chaneli yetu ya Torch Media Tanzania. Utaweza kupata mahojiano mbalimbali ya kitaifa, kimataifa, michezo, burudani, yote tutakuletea kadri ambavyo yatavyokuwa yanatufikia mezani kwetu. Asante. Jina langu ni James Salvatore, nyuma ya kamera iko Charles Mkoka.